Changamoto ya kutembea umbali mrefu ili kupata elimu imekuwa ya muda mrefu kwa wanafunzi wa shule ya sekondari Nelson Mandela iliyopo wilaya ya Morogoro kuwa hatarini na kupata vikwazo mbalimbali vikiwemo vya kupata mimba, kubakwa na hata kukosa masomo kutokana na kuchelewa kufika shuleni. Baadhi ya wanafunzi walizungumza na mwandishi wa Mwananchi Digital shuleni hapo, wamesema wapo hatarini kutomaliza masomo yao, kupoteza maisha kutokana na vikwazo hivyo, kwani wengi wao hupita maeneo yenye misitu minene ambayo si salama.
Vitu vinavyotuasili wasio mbali ni kutokana na uchovu, na unafika shuleni umechoka, vipindi mwalimu ameshaanza kufundisha, unajikuta mtu umechoka, hata ile hali ya kwanza kumsikiliza mwalimu hauna.
Tutakutana na changamoto mbalimbali na tunatembea kama kilomita 15, 20, ukikalkuleti zote kwa jumla unaweza ukapata ni 40. Na changamoto mojawapo tunakutana nao ni kwamba unachoka, unachelewa vipindi darasani, unakuta mwalimu kashafika mbali. Pia njiani mtu anaweza akataka kukupa lift, kumbe anakudanganya kupi lift. Kwa hiyo ni moja ya challenge ambazo tunaziface sisi kama wanafunzi.
Kuna wanafunzi ambao wanatembea kilomita zaidi ya 15 kuja na kurudi 15. Na katika changamoto hii tumekutana na kesi mbalimbali za wanafunzi kukutana na vishawishi barabarani, kupewa lifti na baadaye kuja kuombwa malipo ya hizo lifti, lakini pia wakati mwingine kuchelewa masomo darasani, na kipindi cha mvua wanashindwa wengine kuja shuleni, na wengine wamekuwa wakiacha shule kwa sababu ya umbali na kukata tamaa. Lakini kupitia baskeli hizi nakwenda kutatua changamoto hiyo ambayo tumekuwa nayo, na naamini kwamba itakuwa msaada mkubwa hasa kwa mtoto wa kike ambaye ndiye anapitia katika mazingira ambayo kidogo ni hatarishi.
Tunaamini kwamba pia changamoto ambazo zilikuwa zinaendana na kutembea umbali mrefu kama kupata mimba, kushawishiwa na watu wenye usafiri kama baiskeli, kama bodaboda na magari, tutakuwa tumekiondoa kwa sababu sasa watoto hawana sababu yoyote ya kuombaomba lifti.